Leo nataka niwajulishe kwamba Airtel wamejiunga nao. Kwa hiyo unaweza kulipa pango la kodi ya ardhi ya kila mwaka unalodaiwa kupitia Airtel Money, kwa sababu leo wamekuja kujitambulisha rasmi kwamba kwa yeyote ambaye ni mwanachama wa Airtel Money anaweza kupata huduma ya kulipia kodi ya pango la ardhi na tozo mbalimbali zinazotozwa na Wizara ya Ardhi kupitia Airtel Money. Kwa hiyo nawashukuruni sana, nawashukuru yale makampuni mengine yalianza siku nyingi, lakini nawashukuru nyinyi zaidi kwa safari hii ndefu mlioianza, na kwa sababu nyinyi sisi kama serikali tuna hisa humo 49%. Kwa hiyo tunajua kwamba Watanzania wengi wakitumia mfumo huu na serikali itapata gawio kubwa zaidi, lakini tunajua kwamba sisi ni shareholders wa kampuni hii. Nawashukuru sana kwa kujiunga, lakini nataka niwaombe mtusaidie kwa nguvu zaidi kuhamasisha na nyinyi ili wananchi wajue kwamba kweli mko kazini na wanaweza kulipia huu mfumo wenu wa Airtel Money kodi zetu za ardhi. Tulishatangaza siku zote kama wizara namna ya kulipa kodi ya ardhi. Leo mwananchi wa kawaida hahitaji kwenda kwenye ofisi ya ardhi ya wilaya au kwa kamishna wa kanda au wizarani ili alipe kodi ya pango la ardhi. Pale pale alipo kwenye simu ya kiganjani anaweza akapiga simu, akapiga tu, yani akabonyeza nyota 152 nyota 00 nyota. Baada ya hapo utapata maelekezo ya namna ya kufanya kulipia, hata mpaka utaikuta Airtel Money. Na ukitaka kulipia kwa Airtel Money au mitandao mingine ni kupiga hiyo namba, utapata maelekezo na utalipa kodi zote na tozo za ardhi. Tungependa kuwaomba wananchi wengi zaidi au wote ambao wanamiliki ardhi kwa hati nchi hii watumie mifumo ya simu kama hii ya Airtel Money katika kulipa kodi za ardhi, kwa sababu popote ulipo unaweza ukatuma hizo fedha na kupitia GPG fedha itakuwa imeshaingia kwenye mfuko wa serikali. Lakini la pili ambalo nataka mwaka huu makampuni ya simu na Airtel mfanye, tutawapeni tangazo ambalo tunataka mifumo yote ya simu Tanzania itusaidie katika kuwahimiza wananchi kila mwaka walipe kodi ya pango la ardhi. Tutatengeneza tangazo ambalo tutawaomba makampuni yote ya simu yampelekee kila mwenye simu ya mkononi kumkumbusha tarehe ya kulipa pango la ardhi. Tumekuwa tunapata tabu sana kupeleka notification za kuwakumbusha mlango kwa mlango wananchi, kuwakumbusha ili walipe kodi ya pango la ardhi. Leo kwa teknolojia hii na kwa sababu sasa wote makampuni yote ya simu wakubwa mmeshajiunga including Airtel leo. Kwa hiyo na uhakika tukitumia makampuni ya simu kupeleka notification au kupeleka tangazo la kuwahimiza ulipaji wa kodi, kila anayemiliki ardhi katika Tanzania atapata tangazo letu la kumkumbusha na atalipa kupitia mitandao ya simu.
Sisi kwa namna pekee kabisa tumeendelea na mifumo yetu ya malipo kwa kupitia mtandao wa serikali, na leo hii basi tunaomba kukujulisha kuhusu malipo ya ardhi ya tozo na pango kwa kupitia mtandao wa Airtel Money. Labda tu kwa kuelezea ni kwamba tumekuwa katika mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaendelea kuunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanaweza kulipia tozo kwa kupitia mitandao ya simu, na nafikiri mitandao mingine ilikuwa imeshatangulia, lakini kwa namna pekee kabisa kwa ubia tulionao sasa hivi na serikali, basi tukaona ni vema ili tuje tukuelezee kwa kifupi kwamba sasa Watanzania wale ambao tunawapelekea huduma, ambao sasa tuna wateja zaidi ya milioni 11 ambao wanatumia mtandao wa Airtel, lakini vile vile tuna wateja ambao wanatumia huduma zetu za kifedha za Airtel Money, na hawa wa sasa ambao wataweza kutumia mtandao wa Airtel ili kuweza kulipia tozo na ada ambazo zinachajiwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Huduma hii inaweza kupatikana katika ile namba yetu ya Airtel Money ambayo utaweza kupiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, na vile vile basi utaweza kuchagua namba 5 ambayo itaonyesha kwamba ni malipo ya serikali, na vile vile utaweza kuchagua tena namba 5 ambayo sasa hiyo itakupeleka kwa ajili ya kuweza kulipa kodi na ada za ardhi.
Tanzania wote mjue sasa ofisi zetu za ardhi, huduma zote za ardhi, za kulipa kodi ya pango la ardhi na tozo zote zilizoainishwa kwa mujibu wa sheria zinaweza kupatikana kupitia simu ya mkononi. Asante sana. Mungu akubariki.